Uliza na nikamwambia kwamba napendaga sana kukuja, hilo ndilo swali ambalo nataka tujibu sana. Who is a man? Who is a man? Na wakati nilikuwa hapa nikasema, wakati mwingi unapoulizwa who is a man, there is so many other things ambazo mtu anaweza sema. Mtu anaweza sema a man is a provider, a man is a security, a man is what? Na mtu anaweza kuuliza, na unajua aje mtu ni mwanaume? Mwingine atasema kwa sababu ukimuona ako na ndevu, huyo ni mwanaume. Ukiona mtu ako na misuli, huyo ni mwanaume. Ukiona mtu, the physical being, ukiangalia mtu utajua huyu ni mwanaume. But nikaanza na kusema ya kwamba a man is not what we think. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumejipata mahali unaona mtu ni mwanaume, lakini mtu anamwambia wewe si mwanaume wewe, lakini ni mwanaume. Physically ukiangalia huyo mtu ni mwanaume. Hata ukiniangalia saa hizi, hata kabla hujauliza mambo mingi, unajua mimi ni mwanaume. Lakini unaweza pata mtu amesema, ameniangalia hivi akasema, wewe si mwanaume, wewe hukai mwanaume, au behave kama mwanaume. Na ni mtu anakuambia hivyo, lakini physically you are a man. So tukajiuliza nini hii inafanya a man to be a man? Na nikaanza nikasema ya kwamba a man, nikapeana definition mzuri sana and I hope you can be able to remember it. Nikasema a man is an attribute, it's an attribute of God in a male structure. Ya kwamba mwanaume ni the physical ya God ama ni maumbile ya Mungu katika mwili wa kiume. It is an attribute of God. Na nikajaribu kuelezea vizuri nikasema ya kwamba attribute ni kama software. You remember giving an example of a computer. Nikasema we can have a new computer here na tukuwe na computer, lakini it will not work out. It will solve nothing unless it has been installed the softwares ambazo zinahitajika. Now mwanaume ni kama hiyo structure ya computer. That is a man. Now what makes this man to be a man? It is that attribute ya God inawekwa ndani yake. Ikiwekwa ndani yake na imebebwa katika a structure ambayo ni ya kiume. And I remember saying ya kwamba all of us we are male. Even a chicken ambayo ni jogoo, it's a male. Hata ng'ombe ambaye ni ndume ni male. Hata anything that is a male, all of us, anything that is a kiume ni male yote. Mpaka jogoo hapa hivi ni kiume, hata ndume hapa ya ng'ombe, ya kondoo, all of them they are male. Now what makes them to be different from us? It is that attribute ya God ambayo iko ndani yetu. Jogoo akiwa hapa will behave, by the way, any male behave the same. Ndume ya ng'ombe, sisi wanaume will behave the same. Now what makes us to be different from that? It is that attribute ya God iko ndani yetu. That attribute inatufanya tunakuwa a different male being na tunakuwa men because of that attribute ya God ambayo iko ndani yetu. And I remember trying to explain it more better so that you may be able to understand vizuri. Nikasema jogoo na sisi hatuna tofauti. What makes us to be different, you as a man, it is that attribute ya God ambayo iko ndani yako. Na nikasema ya kwamba the best thing that we can do as men, it is to put ourselves in a position mahali ambapo tunaweza kupata hiyo software ya God ili tukue tofauti. What makes us to be different as men ama wanaume ni hiyo attribute ya God ambayo iko ndani yetu. Kile ambacho inafanya wengine wako kanisani wameokoka, wengine hawajaokoka, wengine ni wezi, wengine sio wezi, wengine kukitokea kideal, mwingine anaweza kubali kufanya hiyo deal hapa hivi, mwingine akatae. Kile ambacho kinafanyaga watu wakuwe tofauti na ni wanaume, it is the attribute ya God ambayo iko ndani yao. Now today I want to continue from hapo ambapo niliachia so that you may be able to understand more about a man. I want to read from Genesis chapter 2, nasoma mstari wa 7 na wa 8 na wa 9. Genesis chapter 2, I think tulisahau kukuja kubeba Biblia sisi wote vile tunasomaga, and because of that nitaisoma. Genesis chapter 2 verse number 7 inasema hivi: Then the Lord God formed a man from the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and the man became a living being. Now the Lord God had planted a garden in the east, in Eden, and there he put the man he had formed. The Lord God made all kind of trees grow out of the ground, trees that were pleasing to the eye and good for food. In the middle of the garden were the tree of life And the tree of knowledge of good and evil. Nataka kuongea only about three things and then nitakuwa nimemaliza my sermon. Now, who is a man? I said a man is an attribute of God in a male structure. Na nikasema kile ambacho kinatufanya tukue tofauti ni software ya God ambayo tunajiweka ndani yetu. Na tukaagree tukasema ya kwamba you cannot live in this world as a man without an attribute of God. Na nikasema kile ambacho ni cha maana sana kujua tukiwa wanaume, it is that we are a very special being. Why are we special being? Because we are the only people ambao wana share the same name na Mungu yeye mwenyewe. When we are addressing God, we address him as a father. He is our father. Even Yesu alipoambiwa na wanafunzi wamfunze kuomba, alisema Baba yetu uliye juu mbinguni, our father who is in heaven. The same appears to us. We are fathers. You are a father. If you have a child, they will always call you father. If you have somebody ambaye ako chini yako, they will call you father. Because you are a man, you are a father. We are the only being in this world that shares the same name as God. Now, when God was creating, hakuanza kuumba Eve. Alianza kuumba Adam because there was a purpose. Na nikasema ya kwamba ni jambo la tatu ambalo nilisema hiyo siku ni ya kwamba God alifanya mwanaume akamuumba na mfano wake, and then akampea ofisi ya hapa duniani, akamwambia wewe kazi yako ni kutawala hapa duniani, na mimi Mungu, mimi ambaye nimekuumba, wacha nitawale mbinguni, wewe kazi yako ni kutawala hapa. And therefore man was given the responsibility, and he was given the attribute of God, and he was made to be like a small God, and he was made to be like a small father here on earth, representing the office ya God. Now, as a man, ukiwa hapa duniani, ni vizuri kukaa ukijua ya kwamba you are representing a bigger office. You are representing the office ya Mungu. Una represent office ya Mungu ukiwa hapa duniani. God is in heaven, you are here on this earth, and therefore you must be very careful. You must be very, very careful as a man, because there is an office that you are representing when you are here on this earth. Now, Biblia tumehali tumesoma, God anasema hivi, akafika mahali akataka kuumba. Na Biblia inasema ya kwamba akaumba mtu. Na Biblia inasema ya kwamba akatengeneza kutoka the dust ya ulimwengu, the matope, akatengeneza mtu. Na alipotengeneza huyu mtu, Biblia inasema ya kwamba hakuwa anaishi, hangeishi, hakuwa hai. And therefore God did something very much important. Point number 4 ya who is a man. Akafanya kitu ya maana sana, and the Bible says that he breathed into his nostril. Akapuliza katika mapua yake uhai wake, akajieka ndani ya mwanadamu. Na verse ambayo inafuata inasema ya kwamba and the man became a living being, ama mwanadamu akawa wa kuishi. I want to tell you, as a man, remember I said this, if God hakubreathe to his nostril ili aishi, no. Eve alitolewa uhai wake. Adam alitolewa, alitoa uhai wake kwa Adam. But Adam was created by God. And the Bible says akapuliza uhai ndani yake. Alipopuliza, the man became a living being. Hiyo ni kusema ya kwamba a man did not live because of his own power. Mwanadamu hakuishi, ama mwanaume hakuishi kwa sababu yake, aliishi kwa sababu ya Mungu aliyejiweka ndani yake. This is the point that I want to drive to you. You cannot live in this world without God. A man cannot exist without God. You cannot become what God created you as a man without God. Hauwezi kuishi hii dunia hata ufaulu namna gani, hata upate mali namna gani, hata upatiwe hii dunia mzima, as a man, without God, you are nothing. You cannot live in this world without God. And that is why Adam, hata kama Mungu amemuumba na akawa sawa, the Bible says that this man was not living. He was not a living being. Hakuwa wa kuishi na hakuishi mpaka wakati Mungu alijiweka ndani yake. Alipoweka pumzi yake ndani yake, the Bible says that the man became a living being. I want to tell you men, my fellow men, that in this world as a man, you cannot exist without God. Let me tell you, sometimes we lie ourselves that yes, we can do whatever that we want to do And we can live in this world with our own knowledge. Tumesoma, tuko na makaratasi, and we think that we can live with that.
Mbegũ icio agĩikia, no mbegũ ciokire maita matatũ.
Let me tell you, dear brothers, let me tell you, in this world, you cannot live without God.
Mbegũ ĩrĩa tũragũra kana tũhanda
If you want to live, if you want life inside you, if you want life in your family, if you want life in your daily activity, as a man, you cannot exist without God.
tũtamenyete nĩ tũhandĩirwo na tũkahanda mũgũnda Tondũ nduka-inĩ tũkahanda mbeũ, tũkahanda
And I want you to stick that thing in your mind. Hadi usahau vitu zingine zote, utasahau nitakazosema kwa hii ile season mtakuwa hapa na nitakuwa nakuja na hubiri.
Ona tũtingĩagũrire mbegũ tũthiĩ tũhande mũgũnda wetu.
Hadi usahau kila kitu.
Tũtingĩagũrire mbegũ tũgathiĩ tũkahanda mbegũ ĩyo harĩa ĩkahandwo na tũmĩhande.
But I want to tell you, as a man you cannot live without God. Mwanaume hawezi kuishi bila Mungu.
Nĩguo mbegũ ĩyo tũkĩmenyaga yambĩte handũ ĩkandĩkwo
Mwanaume bila Mungu ameisha. You are done. Na nikakumbusha nikasema ya kwamba the Bible inatuonesha vizuri the hierarchy ya God, and God honors the institution.
Ũguo akĩhana atĩa? Akĩambia kũhunjia akĩhanda, nĩamenyaga atĩ
The Bible says, Paul anakuja anatufunulia in Ephesians chapter 5, anakuja anasema man is the head of a woman.
nĩamenyire ũhoro nĩ ũndũ witũ, akĩũhũra na akĩmenya irio na agĩkua.
Mwanaume ni kichwa cha mwanamke.
Mbegũ ĩkĩhanda.
And then anaendelea anasema, and Christ is the head of the man.
Kumania nĩ ũndũ ũcio rĩ, ngoro ĩyo ĩgĩciara mbegũ.
He is the head of the church. Christ is the head of the man. You cannot live without God. You cannot exist in this world without God.
Mbegũ ĩyo ĩkĩruta ũhoro ũcio ũrĩa
If you want to overcome anything, let me tell you, the biggest secret of everything, it is God himself.
Na ĩgĩcoka ĩgĩkũra na ĩgĩkũra mũgũnda ũrĩa Ngoro ĩyo itũ nĩ ngoro yakwa, ngoro ĩyo yaku, nĩwe mũgũnda wa irio.
When men understand this, mambo itabadilika. But if we live with our own knowledge, with our own wisdom, na kufikiria kwamba tunaweza peke yetu, vile ambavyo dunia, the world has been structured in a way whereby tunaona we can do it on our own.
Na nĩwe ũhoteke gũtuĩka mbegũ. Rĩu nĩwe ũhoteke wa kĩongo, akĩheana ũhonokio mbegũ. Ngoro ĩyo rĩ, niyo ĩhinyagĩrĩria ngoro ĩyo ĩhande.
Toka hapa nje, tumekuja hapa hivi tukitembea, tembea huku, anzia hapa hivi mpaka pale kwa highway.
Rĩu no ũririkane mbegũ ĩno twahandire, rĩrĩa ĩkoretwo mũgũnda na mũgũnda ũhagũrwo, mbegũ ĩyo ĩkũhanda.
It is only men you are finding them on the highway, huko kwa barabara. It is men you are finding them. Wale wanawake unapatana nao, unawapatana ni wasafi, wameng'ara, wako na tubagi twao, they are heading to the church.
Akĩrehe
But men, they are just there, existing.
Akĩheana maita wa mbere na mũhandi wa mbegũ nĩ ũhandi.
They are just there. They don't worry. Wako tu, they are surviving. They don't worry.
Gũtirĩ mũndũ kũhanda rĩu niĩ nawe wĩitĩrĩrie
They don't care. They wako tu. And you know that is the greatest power the enemy has used.
Niĩ ndĩrenda mbegũ na niĩ ndĩrenda mbegũ.
Mwanaume aliumbwa aongoze watu wake kwa Mungu. And that is why God created man to be the first.
Rĩrĩa mũhandi wa mbegũ ĩyo ĩrĩhandire, nĩahandire.
That is why the law was given to man. It was given to Adam.
Mbegũ ya mbere ĩkĩhanda.
Eve hakuambiwa tukikula hii tunda hakuambiwa.
Mbegũ ya kerĩ ĩkĩhanda.
The only person who was told it was Adam.
No rĩrĩ mbegũ nĩyokire ĩkĩhanda ĩrĩ
Now it was the responsibility of Adam to direct this her wife na kumwambia, now you have come to my life, but these are the instructions.
na ĩkĩhanda.
God had said this, this and this and this.
Rĩrĩa ĩhandire rĩ,
Alikuwa amesema hivyo.
mbegũ ya ĩyo ĩkĩgũa, ũhonokio wa mbere ũkĩgwa hĩndĩ ĩyo ndahandire ũkĩgwa
It was the work of a man. Now, see, in our society, who are heading? Mnaenda kwa familia, mnaenda kutembelea familia, and then mnakuwa na fellowship mzuri, and then unasikia mzee ako kwa nyumba, and you know man is the priest.
ĩkĩgũa ĩgĩkinya na yatigwo ũguo,
Hii mwanaume ni priest.
mĩmera ĩyo ĩkĩhanda mbegũ ĩyo ĩkĩgũa.
Yeye ndiye anatoaga Mungu anatolewa dhabihu na wanaume. Men are the one who give the sacrifices to God.
Mbegũ ĩyo arahonokio ĩkĩhandwo, ĩkĩgũa ĩgĩtigangwo, ĩgĩthũka.
Look at the Bible, the old Bible. It was men who would go to God and offer the sacrifices. It is not us to say that women are not important. They are very much important.
Tondũ ndĩonaga kĩndũ kĩhandĩtwo kana no ũkore nginya ĩgĩkũra ĩkĩgũa.
But man hold a very special office before God. Wanaume ndio wanatoleaga Mungu sadaka. Wanaume ndio wanapelekaga watu kwa Mungu. Wao ndio wana lead. They are the leader. They lead people to God.
No ĩkĩoya kana nĩkũhanda irio ĩkĩhanda.
Now see, in our society, mnaenda mpaka kwa familia and then itifika mahali mwanaume hata hataki kuongea, ako kwa nyumba but hata hataki kuongea, hataki kukaribisha watu, anasema mwenye nyumba ako hapa.
Ĩgĩthiĩ ĩkĩgũa. Ĩkĩgũa ĩgĩthiĩ ĩkĩhanda. Ĩkĩhanda mbegũ ũcio, ĩkĩhanda
The woman rises and speak out.
Rĩrĩa ĩkĩhanda, ĩgĩcoka ĩkĩhanda ĩgĩcoka ĩkĩgũa.
Introduction ni yeye. Kuomba mpaka mzee hawezi omba, hawezi omba, anasema wacha hiyo kazi nipee mama wa boma atuombee.
Tondũ ũhonokio ũkĩhanda. Ĩgĩcoka ĩkĩgũa, Mũthenya wa Jumapili, mũthenya ũrĩa wakuire, akĩruta ũhonokio ũcio Mbegũ ĩyo ĩthiangire ĩkiuma.
You know, that is very dangerous. A man is the one who takes the position. A man should learn take their position everywhere. In the society, in the nation, in the church.
Mbegũ ĩyo rĩu mũthenya ũngĩ wahonokio Na agĩthiĩ naguo nĩgetha ũhande
Enda kwa hizi kanisa zetu, hata ya moja iko hapa.
cia kũhanda.
Enda ingia kwa hiyo kanisa. Hesabu watu hivi.
Agĩcoka akĩheana ngerekano ya mbegũ ĩyo ĩngĩ.
You'll find women, they are many more than men. And when you see where men are, they're just there. Let me tell you, as a man, your place is in God.
Akĩheana ũhoro wa mbegũ ĩyo ĩngĩ. Akiuga ĩngĩ ĩkĩgwa rũnyanja igũrũ.
The only place you can find peace, the only place you can find solace as a man, it is only in God.
Ĩgĩkũra ĩkĩmerire, ĩkĩũma,
Children will run to their mom. Mom, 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 I don't, I don't, I don't.
O ũhonokio mbegũ ĩyo ĩkĩhandwo.
Women will run to their husband. Father, you know, I don't, I don't, I don't have.
Ĩkĩgĩa na mũgũnda
As a man, where will you run?
Ũhonokio.
That is why we have so many solutions.
Ĩkĩgũa rũnyanja igũrũ.
The devil has provided solutions for men to run to.
Ametafuta mahali hivi vitu where man akipreshiwa.
Na rũthanju rũrũ.